Habari Afrika Mashariki, karibu sana tuweze kukuhabarisha ndani ya Hotmix kwa saa nzima, ikiwa ni habari pamoja na mjadala kwa siku hii ya leo, na nitakusomea habari zetu za kitaifa, biashara na uchumi, Elkunda Materu, habari za michezo na mjadala wa siku hii ya leo utaendeshwa na Juma Idi. Karibu sana. Umoja wa Mataifa, mashirika ya utetezi wa haki za binadamu, viongozi wa madhehebu mbalimbali kote duniani wametakiwa kufanya jitihada za kusimamia misingi ya usawa na haki za binadamu ili kukomesha mashambulizi na mauaji yanayoendelea katika nchi ya Palestina. Mwanahabari wetu Lois Joseph ametuandalia taarifa ifuatayo.
Wito huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na kiongozi mkuu wa kiroho wa dhehebu la Washia Tanzania, Sheikh Hemed Jalala, wakati wa maadhimisho ya siku ya Quds yaliyofanyika Ijumaa ya mwisho wa mwezi wa Ramadhani kote duniani kwa lengo la kukumbusha dunia juu ya udhalilishwaji na dhulma za kibinadamu zinazoendelea nchini Palestina. Sheikh Jalala amesema kusimamia haki za binadamu, usalama wa raia na amani ni misingi ya kila kiongozi wa kiserikali na kidini. Hivyo ni vyema Umoja wa Mataifa ukaangalia namna bora ya kurejesha amani katika nchi hiyo ili raia wake waweze kuabudu kwa uhuru kama ilivyo katika mataifa mengine.
Ni siku ya kuwakumbuka watu wote wanaodhulumiwa duniani. Ni siku ya kuwakumbuka watu wote wanaoishi katika mazingira magumu, bali ni siku ya wanadamu na mwisho ni siku ya amani. Siku hii ya leo ni siku ya wanyonge. Kwa nini ni siku ya wanyonge duniani leo? Ikiwa ni ardhi ya Palestine, ikiwa ni Afrika, ikiwa ni Ulaya, hali imekuwa ni mbaya mno. Dhulma na kufanywa watu kuwa wanyonge kumekuwa ni kukubwa zaidi. Lakini tunapoiangalia ardhi ya Palestine na Wapalestina ni wanyonge kupita kiasi. Leo hii Wafalestina hawana haki ya kutibiwa, hawana haki ya elimu, hawana haki ya kusoma, wanaishi katika mazingira magumu.
Maadhimisho hayo pia yamehudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo Profesa Ibrahim Lipumba ambaye ni mwenyekiti wa CAF, ambapo amesema baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere aliitambua Palestina kwa kile alichoamini ni misingi ya kupenda usawa kwa jamii zote duniani.
Taifa alikuwa mtu wa karibu sana na Wapalestina. Ni bahati mbaya hivi sasa tumesahau mchango wake huo katika kudai haki ipatikane katika taifa la Palestina. Na Mwalimu kuna wakati alialikwa na mwenyekiti wa PLO Yasser Arafat aweze kuzuru, kutembelea Bethlehem.
Ni taarifa yetu hiyo ikitokea hapa jijini Dar es Salaam na kutuangazia fursa zingine za taarifa kutokea jeshi letu la polisi. Jeshi la polisi limefanikiwa kuwaua majambazi wawili na mwingine kukamatwa wakiwa na silaha na risasi 5 siku chache baada ya majambazi hao kutekeleza tukio la mauaji huko Makuburi jijini Dar es Salaam. Lois Joseph anatuandalia taarifa ifuatayo.
Kaimu kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, DCP Lucas Mkondya amesema mnamo tarehe 16 Juni mwaka huu maeneo ya Kigogo yalitokea majibizano ya risasi baina ya polisi na majambazi hao walioshituka wakifuatiliwa na polisi wakati wakijaribu kufanya uhalifu. Katika tukio lingine, jeshi hilo limefanikiwa kukamata injini 23 za gari na watuhumiwa watatu na kuwa upelelezi bado unaendelea huku wakitarajia kuwafikisha mahakamani watuhumiwa hao.
Jeshi la polisi kupitia kikosi chetu maalum cha ufuatiliaji wa majambazi tulipata taarifa kwamba kuna majambazi wanataka kwenda kufanya uhalifu maeneo ya Kigogo Ruhanga. Basi baada hapo askari wetu waliwafuatilia, na majambazi ni watu ambao ni wajanja sana, wanahisi au hisia zao ni kali sana. Baada ya kuhisi kwamba wanafuatiliwa na askari, walikuwa kwenye pikipiki mbili ambazo wamepakizana wawili wawili. Baada ya kuhisi wakaanza kurusha risasi kuwaelekezea hawa askari. Askari wetu baada ya kuona kwamba wanaanza kushambuliwa, na wenyewe walijibu mapigo, wakaweza kuwafanikiwa kuwapiga majambazi wawili na kuwakamata. Majambazi wengine wawili walifanikiwa kutoroka, lakini wale majambazi wawili waliojeruhiwa Katika harakati za kuwapeleka hospitali kwa ajili ya matibabu walifariki.
Jeshi hilo limepiga marufuku kwa disko toto katika jiji la Dar es Salaam na kutangaza kuwafikisha mahakamani madereva watakaobainika kuendesha wakiwa wamelewa, ambapo ulinzi utaimarishwa hadi kwenye nyumba za ibada na kuwasisitiza wakazi wa jiji la Dar es Salaam kusherekea sikukuu ya Eid el-Fitri kwa tahadhari bila kuvunja sheria.
Lakini pia tunapiga marufuku disco toto, haturuhusu disco toto. Disco toto hatutairuhusu, na mmiliki yote ambaye wa ukumbi atafanya disco toto sisi tutamkamata mara moja. Lakini pia wamiliki wengine wa kumbi za starehe tunatoa tahadhari, zile kumbi zisijai kupita kiasi, inaweza ikatokea stampede mle watu wakauana. Kwa hiyo kumbi ikijaa basi asiingize watu zaidi kwa tamaa ya fedha.
Ni taarifa hiyo ikitupa fursa kuangazia taarifa za kiafya zaidi. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imetakiwa kuongeza idadi ya maofisa ustawi wa jamii nchini ili kukidhi mahitaji, usimamizi na ulinzi wa watoto kwa mujibu wa sheria. Lois Joseph ametuandalia taarifa ifuatayo.
Makamu mkuu wa chuo cha ustawi wa jamii ametoa kauli hiyo leo jijini Dar es Salaam, ambapo amesema idadi ndogo ya maofisa ustawi wa jamii ni moja ya changamoto ya kuwafikia watoto wote wanaotendewa ukatili, hivyo ongezeko la maofisa ustawi wa jamii itachangia kiasi kikubwa kuripotiwa kwa vitendo vya ukatili dhidi ya watoto, kuwafikia watoto wenye mahitaji pamoja na kuwasimamia walezi kikamilifu katika malezi na makuzi ya watoto na kuchangia ustawi wa jamii.
Sasa hivi serikali ina mpango kabisa katika kupitia Wizara ya TAMISEMI ya kuhakikisha kwamba kila wilaya inaajiri maafisa ustawi wa jamii hadi kwenye ngazi ya kata, na kwamba hizi huduma sasa zimekuwa, niseme zimekuwa nini, zimegatuliwa, zimekuwa decentralized na zinatakiwa ziwe chini ya halmashauri. Kwa hiyo maagizo yatakuwa yanatolewa katika kila halmashauri kuhakikisha kwamba yanatenga bajeti kwa ajili ya watu hao. Tuna mpaka kamati za watoto walio katika mazingira maalum katika ngazi za kata. Kuna kamati wanaziita za ulinzi na wa watoto katika ngazi. Kwa hiyo mfumo upo. Kinachotakiwa hapo ni kuendelea kujaribu kuhamasisha zile halmashauri ili zihakikishe kwamba zinatenga bajeti ambayo inaendana na mahitaji halisi.
Naye afisa ustawi wa jamii amesema kumekuwa na ongezeko la watoto wanaokinzana na sheria, ongezeko la kesi za ukatili dhidi ya watoto na ongezeko la kesi za malezi ya watoto kutokana na kile alichodai ni wazazi na jamii kushindwa kusimamia kikamilifu malezi ya watoto ndani ya jamii.
Mara nyingi kina baba ndio wanakimbia familia, kwa sababu hata hizo kesi zilizoko Kisutu waombi wote 99% ni wakina mama ambao wao wametelekeziwa na familia. Kwa hiyo nao ni moja ni ya sababu. Lakini sababu nyingine inayoendana na sababu za kiuchumi ni kuwa na uelewa mdogo wa masuala ya haki za watoto. Yaani mtu anafikiri akiishiwa akikimbia ndio suluhu, au akiishiwa anaoa mke mpya anafikiri ni suluhu, kumbe anaongeza tatizo. Ni kweli ongezeko la kesi za matunzo ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa kuliko ambavyo inaonekana nje. Lakini pia sababu nyingine ni uelewa wa wanajamii kwamba sasa wanaweza kwenda wapi wakapata.
Taarifa ya kitaifa hiyo ikihusiana na masuala ya ustawi wa jamii. Na asante Lois Joseph kwa mkusanyiko huo, inatukamilishia habari zetu za kitaifa. Mtazamaji, habari hizi unaweza ukazifuatilia kupitia tovuti yetu EATV, eatv.tv. Na hivi sasa tupate Je Wajua.
Je, wajua?
Tatizo la unene wa kupita kiasi awali lilikuwa kubwa kwa mataifa tajiri, lakini sasa lipo pia kwa mataifa ya kipato cha chini na cha kati duniani.
Je, wajua?
Mtazamaji, baada ya Je Wajua inatupa fursa kuangalia habari zetu za biashara na uchumi. Tanzania imechaguliwa kuwa mwenyeji wa kongamano la kimataifa la usafirishaji, kongamano linalofanyika kipindi ambapo serikali inatekeleza maboresho kadhaa kwenye sekta ya usafirishaji wa mizigo kwa njia ya reli na bandari. Maboresho hayo yanalenga kuhakikisha kunakuwa na ufanisi katika uingizaji na utoaji wa mizigo na hivyo kuchochea ukuaji wa uchumi. Taarifa yake Njonanje Samuel inasomwa hapa studio na Basil Mbakele.
Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mnyaa Mbarawa amesema hayo leo wakati akizungumzia kongamano hilo litakalofanyika nchini kati ya Agosti 23 na 26 mwaka huu na kuwakutanisha magwiji na makampuni ya usafirishaji kutoka nchi mbalimbali ndani na nje ya bara la Afrika. Profesa Mbarawa ametaja baadhi ya maboresho hayo kuwa ni upanuzi wa gati na kina cha maji katika bandari ya Dar es Salaam, ambapo jumla ya shilingi bilioni 336 zitatumika katika kazi hiyo, kupunguza vitendo vya rushwa katika bandari na vituo vya forodha mipakani, sambamba na kuondoa kabisa kodi ya ongezeko la thamani kwa mizigo inayokwenda nje ya nchi.
Kwa vile tumejipanga vizuri kwenye kuimarisha miundombinu kwenye bandari ya Dar es Salaam, lakini vile vile tumeamua sasa bandari yetu iweze kufanya kazi masaa 24. Sio hivyo tu, kwenye bajeti iliyopita wadau wengi walikuwa wanalalamikia VAT kwenye transit goods, serikali imefuta. Zaidi tumeenda zaidi.
Kwa upande wake, rais wa chama cha mawakala wa forodha nchini TAFA Bwana Steven Ngatunga ameitaka sekta binafsi kuunga mkono pamoja na kuchangamkia fursa ya kushiriki mkutano huo alioutaja kuwa ni muhimu kwa mustakabali wa uchumi wa nchi na kipato binafsi cha mfanyabiashara mmoja mmoja.
Tukizungumzia kwa maana katika eneo la leadership skills and management, hili swala linakwenda kwa upana kwa wadau wote wa private sector, sio tu wale wa logistics, hata watu wa viwanda, watu wa mashirika mbalimbali tunawakaribisha kuhudhuria mkutano huu. Ni wa muhimu sana, kwa maana pia kutakuwa na sessions za managers, CEOs and managing directors, ambayo hii itazungumzia tu masuala ya kiuongozi na utawala. Kwa hivyo tunaamini ya kwamba kwa kufanya hivyo tutalitoa taifa letu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, tukizingatia hatua ambayo serikali yetu sasa hivi inafanya. Lile jambo ambalo serikali inafanya sasa hivi ndilo ambalo sisi kama wadau tulikuwa tumelipenda lifanyike muda mrefu. Nyi wote mnajua jinsi ambavyo tumekuwa tunapigia kelele.
Wakala wa vipimo imewataka wafanyabiashara kote maeneo yote nchini kujisomea na kufahamu maboresho yaliyofanywa ndani ya sheria ya vipimo ambayo inatoa adhabu kali kwa wafanyabiashara wasio waaminifu ambao wamekuwa wakichezea vipimo kwa lengo la kuwapunja wateja. Jonanje Samuel ametuandalia taarifa inayosomwa hapa studio na Basil Mbakile.
Kaimu meneja wa elimu, habari na mawasiliano wa wakala hiyo Bi Irene John ametoa wito huo jijini Dar es Salaam leo katika mkutano na wanahabari, mkutano ambao ameutumia kufafanua masuala mbalimbali kuhusiana na hatua zinazochukuliwa kumlinda mlaji dhidi ya udanganyifu unaofanywa kwenye vipimo.
Ukuaji wa viwanda unaenda sambamba na matumizi ya vipimo sahihi. Mkulima akiwa na uhakika kwamba sehemu anakoenda kuuza mazao atatumia kipimo ambacho ni sahihi, hatoweka michanga, hatoweka mawe, hatoweka kuchafua labda kama unaona mazao au kufanya vitu vya ajabu. Vile vile hata na yule mwenye tabia ya kuchezea mizani, baada ya kuwa na sheria iliyo kali hatofanya hivyo, kwa sababu ataona mtaji ni kidogo. Unamwibia mtu shilingi 100,000 au 2, alafu unatoza faini shilingi milioni 10 au 20, umepata nini?
Kwa upande wake, mwanasheria wa wakala hiyo Bwana Moses Mbunda ametaja baadhi ya adhabu zilizomo ndani ya sheria hiyo, huku akiwataka wafanyabiashara kujiepusha na vitendo vyovyote vinavyokiuka sheria hiyo na kanuni zake.
Mtu yoyote ambaye alikuwa amekamatwa amebeba au amefungasha mazao kwa mtindo wa rumbesa, sheria ilikuwa inamkamata yeye tu na kumfikisha sehemu husika za kisheria. Lakini mabadiliko yaliyofanywa ni pamoja sasa na kumkamata aliyebeba. Wakati ule ilikuwa dereva yeye, umekamatwa na watu wa vipimo, basi bwana shusha mizigo yako, mimi naondoka. Lakini sasa hivi na yeye anakamatwa. Kwa hiyo wajibu wake sasa kwamba atabeba bidhaa hizo zilizofungasha akitambua kwamba je, hizi zinakiuka sheria ya vipimo na kanuni zake au la.
Mtazamaji, ni ukamilisho wa habari zetu za biashara na uchumi, taarifa hiyo ikitukamilishia, na asante Njonanje Samuel pia kwa maandalizi ya habari zetu za michezo, za biashara na uchumi. Kumrazi mtazamaji, na hivi punde habari za michezo zitasomwa kwako na Elkunda Materu. Tunaenda mapumziko kwa sasa, usiondoke.
Maji, karibu sasa katika habari za michezo na burudani. Jina langu ni Elikunda Materu na sasa tuangazie habari za kitaifa. Kampuni ya michezo ya kubashiri ya SportPesa nchini imesema ujio wa timu ya Everton utasaidia kuweza kuitangaza nchi zaidi katika ramani ya michezo duniani. Mwanamichezo wetu Fatma Rashidi anayo taarifa zaidi.
Mkurugenzi wa utawala na utekelezaji wa kampuni ya SportPesa nchini Abbas Tarimba amesema licha ya dakika 90 za mchezo huo dhidi ya timu ya Gor Mahia kutoka nchini Kenya utakaofanyika Julai 13 mwaka huu, lakini itaibua vipaji vingi zaidi, ikiwa ni pamoja na Everton kuwa kama daraja kwa timu nyingine kuweza kuja hapa nchini.
Ukiangalia upande wa michezo kuna faida nyingine kwamba watu wale scouters wale wanaotafuta wachezaji siku zote wanakwenda West Africa sana sana, labda kidogo Southern Africa. This time around watasema kuna nini Tanzania, hebu twende, manake wenzetu wako hodari wa kuweza kuchunguza na kufanya studies. Hebu twende Tanzania, pengine kuna talents kule Tanzania, kuna talents, kuna vipaji, twendeni tukaone.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa idara ya michezo kutoka Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Alex Mkenyenge pamoja na mkurugenzi wa ufundi kutoka TFF Salum Madadi wamesema watashirikiana na Everton kuanzia Julai 12 watakapowasili, ambapo wataendesha mafunzo kwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wanaochukua elimu ya mafunzo ya michezo pamoja na timu za vijana kutoka vilabu vya Simba na Yanga, huku Julai 13 kabla ya mechi wakimaliza na mafunzo kwa makocha wa timu za vijana hapa nchini.
Sasa hivi tumeanza, kwa sababu ya muda vifaa vilichelewa kufika na process ndogo ndogo za kutoa mizigo maeneo husika. Kuna awamu ya kwanza ambayo inafanyika ambayo tayari wataalamu wapo wameleta vifaa na wametengeneza, kwa maana ya kwamba tuna uwezo wa kuihosti event ya siku ya tarehe 13. Tutaanza tarehe 12 watakapofika.
Tutafanya training ya youth. Hili nalo ni eneo zuri muhimu kwetu sisi, litatupa nafasi kubwa sana ya mlinganisho kwenye mlinganisho.
Na mtazamaji, katika mchakato wa uchaguzi sasa tunaelezwa mchakato wa uchaguzi wa nafasi mbalimbali ndani ya shirikisho la soka nchini TFF unaendelea, ambapo kamati ya uchaguzi imemaliza kikao cha mchujo wa awali kwa wagombea ili kesho na itatoa taarifa kwa wagombea juu ya kikao hicho. Mwanamichezo wetu Fatma Rashidi anayo taarifa zaidi.
Afisa habari wa TFF Alfred Lucas amesema mara baada ya kukamilika kwa zoezi hilo Juni 26 wataanza kupokea pingamizi kutoka kwa wagombea, huku akiongeza kuwa zoezi zima la kutoa taarifa kwa wagombea litakuwa kwa siku mbili mpaka mwishoni mwa wiki hii.
Ile zoezi linakamilika leo, lakini mara baada ya kukamilika wao kwa husika watawasiliana na idara ya habari ili kutangaza majina ambayo kama wapo waliochujwa, kadhalika wale wanaoendelea. Na katika wale waliochujwa, hata wale wanaoendelea wote vile vile lazima watajulishwa kwa barua rasmi kuonesha kwamba mchakato kwamba umemwengua kwa sababu ipi au anaendelea kwa sababu ipi, au kadhalika kama kuna mwingine alikuwa na marekebisho madogo sana akaambiwa arekebishe hicho anachotaka kurekebisha ili mchakato uweze kuendelea. Lakini kesho itakuwa ni rasmi sasa kutangaza nani hasa, kama kuna aliyechujwa yupo akatangazwa, kadhalika na hao wengine wanaoendelea. Lakini zoezi hili litakuwa ni siku mbili, ni kesho na kesho kutwa, kwa maana ya Jumamosi na Jumapili. Jumatatu kamati itaanza kupokea mapingamizi kwa wale ambao wametangazwa sasa. Kama
Mtazamaji, kwa kufikia hapo nahitimisha habari za michezo na burudani. Jina langu ni Elikunda Materu, na kabla sijakurudishia kwa Belinda Semtani, ni kueleze kuwa kwa sababu ni mwisho wa wiki tunaenda sasa, tunaeleza adui mpende yawezekana akawa rafiki hapo kesho. Belinda Semtani,
Asante Elikunda, lakini pia wewe ni mkulima. Lumbesa sasa hivi anayejaza lumbesa anasafirisha wote faini milioni 10 ndugu yangu. Kwa hiyo jihadhari huko. Matikiti yasijae sana kwenye fuso. Na mtazamaji, asante Elikunda.
nadhani nitasaidia.
Mtazamaji, pia ni ukamilisho wa habari zetu kwa siku hii ya leo, na tutampisha hapa Juma Idi akiwa katika mjadala wa siku hii ya leo, umuhimu wa mashindano ya COSAFA kwa Taifa Stars ambayo iko kule Afrika ya Kusini katika mashindano haya. Na pia habari hizi unazipata kupitia tovuti yetu eatv.tv, na usisahau kulike, share katika Facebook page yetu ya eatv.tv. Kuna habari kemkem na mijadala mbalimbali ya kitaifa na mingine ambayo iko ndani ya Hotmix.
Pia nikutakie tu Eid el-Fitri njema, kwa sababu tukija tena itakuwa Jumatatu, itakuwa ni Idi. Najua kama sio Jumapili, Jumatatu, Jumanne, basi zote Jumatatu wa sasa itakuwa ni Idi. Mimi niwatakie tu sikukuu njema na usiku mwema pia. Naitwa Belinda Semtandi.